Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatoa pole kwa wake za marehemu, watoto wote, ndugu jamaa wa marehemu na wote tulioguswa na msiba huu. Mheshimiwa Rais alianza kutoa pole yake kwa Watanzania kuanzia jana kupitia mifumo yetu ya mawasiliano, lakini pia kupitia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Yeye kama mwenyekiti wa chama alipitisha salamu za chama kupitia mwenyekiti na ametoa rambirambi yake. Hizi salamu za leo ni za serikali ambazo zinatoka kwake kama rais, na anafanya hivyo kwa sababu anamfahamu vizuri sana marehemu, anatambua kazi kubwa aliyoifanya wakati wa uhai wake, na anathamini sana mchango alioutoa kwenye maeneo yote yaliyotamkwa hapa. Moja, amekuwa mtumishi serikalini, lakini mbili, amekuwa kiongozi wa muda mrefu na mzoefu, na ametoa mchango mkubwa wa uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwenye dini ni miongoni mwa viongozi walikuwa wamebobea sana, na ndio kwa sababu leo mufti na mashehe wetu wa mikoa na viongozi wa dini ya Kiislamu wako hapa kwa sababu ya utumishi wake wakati wa uhai wake alioutoa kwa dini, mzee wetu Mzee Mkali. Leo tunakutana hapa kwa huzuni, tukikumbuka haya yote ambayo ameyatenda wakati wa uhai wake, tukikumbuka mchango alioutoa wakati wa uhai wake. Mchango huo umewezesha wengine leo kuendelea kwenye nyadhifa zao wakiwa wanaiga, lakini pia wanafuatilia mafundisho yake kwenye maeneo yote haya. Kweli msiba huu ni mkubwa, na hasa kwa mikoa hii miwili ya Dar es Salaam na Pwani. Ndugu waombolezaji wenzangu, Mheshimiwa Rais ameisihi familia hii na wote ambao tuko jirani, tulikuwa karibu naye, kwamba tuendelee kuenzi mazuri yote aliyoyafanya wakati akiwa hai, na yako mengi tu, lakini pia tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, na anaitaka familia hii kuwa tulivu katika kipindi hiki kigumu. Uzoefu maeneo mengine saizi watu wameshaanza kuvurugana kwenye familia, lakini utulivu ambao nimeukuta hapa, naamini na kwa msisitizo wa salamu hizi za Mheshimiwa Rais, familia mtaendelea kuwa wamoja, wana familia wote. Na hii ndio ambayo Mzee Mkali alipokuwa anatembelea huko kwenye maeneo yetu ya kazi amekuwa anatusihi sana mshikamano, umoja, lakini pia kufanya kazi kwa kujali wale ambao wanatuzunguka kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Rais atapata nafasi wakati ujao kuja kukutana na wake za marehemu na watoto. Akipata nafasi hiyo itakuwa mzuri zaidi. Pamoja na salamu hizi za Mheshimiwa Rais, nami binafsi namfahamu mzee wetu, nimefanya kazi kwenye wilaya yake alikozaliwa Rufiji. Nafahamu familia yake na amekuwa akinitembelea mara kadhaa alipokuwa anakuja kukagua, kuona ndugu na jamaa. Lakini pia wakati wa majukumu haya, na yeye pia amekuwa mmoja kati ya viongozi mahiri waliotuasa na kututaka tuendelee kuimarisha utendaji kazi ndani ya serikali, lakini umoja na mshikamano. Mzee Mkali alikuwa kiongozi wa baraza la wazee, si tu la mkoa wa Dar es Salaam, bali ni kwa taifa. Tulikuwa tunamuona popote pale, Dodoma, Mwanza, akiwa miongoni mwa wazee nchini, wazee ambao hakika wametoa mchango mkubwa wa namna ya kufanya kazi kwa maadili, Na mwenendo mzuri ili kuleta mafanikio. Kwa msiba huu pia ni wa kitaifa, kwa sababu tumempoteza kiongozi ambaye ana mchango ndani ya taifa hili.
Lakini tunatoa pole nyingi kwa familia, wake zake watatu, watoto na wajukuu. Na sisi katibu anaandaa mkono wa pole, tulishaanza kutoa mkono wa pole, lakini katibu pia anaandaa mkono wa pole. Lakini nitoe salamu nyingine. Jana rais mstaafu wa awamu ya 4 mzee wetu Jakaya Kikwete alinipigia simu, yuko Arusha. Huu msiba umemgusa sana, lakini kaniambia nifikishe salamu na niwaambie familia atakaporudi Arusha atakuja kuwaona. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, naye jana alinipa salamu rasmi nilete kwenye msiba. Lakini salamu zile pia zilikuwa na mkono wa pole. Nimepewa shilingi milioni 10 nizifikishe kwenye msiba, kwenye familia hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama ameomba sana hizi salamu za pole zifike kwenye zile familia tatu, nikiwa na maana wake zake watatu.